Gavana wa Marsabit Mahmoud Ali na gavana aliyepita wa kaunti hiyo Ukur Yatani wanazuiliwa na maafisa wa EACC baada ya kukamatwa mapema leo kwa madai ya ufujaji wa zaidi ya shilingi bilioni 8 pesa za kaunti hiyo. Wawili hao pamoja na maafisa wakuu wa kaunti wanaendelea kuhojiwa na maafisa wa EACC mjini Marsabit na hapa Nairobi kabla ya kufikishwa mahakamani. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge amekita kambi nje ya makao makuu ya EACC. Tupashe zaidi yanayojiri. Gatete, kunani kufikia sasa?
Naam, Swale, jinsi ambavyo umesema, niko nje ya makao makuu ya tume ya kupambana na ufisadi EACC, ambapo dakika 40 hivi zilizopita, Swale, ni kwamba aliyekuwa gavana wa Marsabit na pia aliyehudumu kama waziri wa hazina ya kitaifa Ukur Yatani aliweza kufikishwa hapa. Hii ni baada ya kukamatwa na makachero kutoka EACC asubuhi nyumbani kwake katika mtaa wa Karen. Tumemwona akiwasili hapa akiwa ameandamana na mawakili wake Eugene Wamalwa, James Orengo na Otiende Amollo. Na maafisa wa EACC wanasema kukamatwa kwake ni kuhusiana na madai ya ufujaji wa shilingi bilioni 8.2 kutoka kaunti ya Marsabit. Pia yule mwingine ambaye amekamatwa, Swale, ni kwamba gavana wa sasa wa Marsabit Mohamud Ali pia aliweza kukamatwa mapema leo katika kaunti ya Marsabit. Kulingana na EACC ni kwamba alikamatwa pia kuhusiana na swala zima la madai ya ufujaji wa zaidi ya shilingi bilioni 8 katika kaunti hiyo ya Marsabit. Taarifa ambazo tulizipata kutoka kwa EACC ni kwamba kwa sasa gavana huyo wa Marsabit anaelekea katika afisi za EACC katika mji wa Isiolo ambapo anatarajiwa kuhojiwa kuhusiana na swala hili nzima. Kando na nao, swala ni kwamba kuna maafisa wengine wakuu ambao wanahudumu kwa sasa na ambao walikuwa wakihudumu katika kaunti hiyo ambao tume ya kupambana na ufisadi pia inawasaka baadhi yao wakiwa wamekamatwa. Pia mwingine aliyefika hapa, Swale, dakika chache zilizopita ni mmoja wa wake za gavana wa sasa Mohamud Ali ambaye tumepewa taarifa na EACC ya kwamba ni mmoja wa wale ambao tayari wamekamatwa. Hii ni kuhusiana na sakata hiyo ambayo wanachunguza kwa sasa. Aliyekuwa gavana Ukur Yatani ameingia mle ndani akiandamana na mawakili wake. Kile ambacho kinaendelea kwa sasa, anahojiwa kuhusiana na swala hilo nzima. Pia kule Isiolo, Swale, kuna wenzetu ambao wako pale wakisubiri kuwasili kwa gavana wa sasa Mohamud Ali ambaye pia anatarajiwa kufikishwa katika afisi za EACC mjini Isiolo na kuhojiwa kuhusiana na swala nzima kuhusiana na sakata hii ambayo EACC inasema imekuwa ikichunguza kwa muda na kwamba kumekuwa na ufisadi katika kaunti hiyo na pesa ambazo zinadaiwa kufujwa, Swale, ni shilingi bilioni 8.2. Kwa sasa, Swale, tutaendelea kukita kambi hapa tukisubiri kufahamu zaidi kuhusiana na uchunguzi huu kutoka kwa maafisa wa EACC, pia tukitarajia kwamba mawakili wa aliyekuwa gavana Ukur Yatani wataweza kutuzungumzia na kutuweza kutupa taarifa kuhusiana na hali, kuhusiana na swala nzima. Na pia pale mjini Isiolo, babu, kuna wenzetu ambao wako pale, tutasubiri kupata taarifa nzima, lakini kwa sasa kile ambacho tunafahamu ni kwamba aliyekuwa gavana wa Marsabit Ukur Yatani na gavana anayehudumu kwa sasa Mohamud Ali wote wamekamatwa na maafisa wa EACC na ni kuhusiana na sakata ya ufujaji wa shilingi bilioni 8.2. Haya ni madai ambayo tume ya kupambana na ufisadi imeweza kutoa kwetu, Swale.
Asante sana Gatete Njoroge kutoka makao makuu ya EACC hapa Nairobi.